Wangapi wamebarikiwa? Angalia sasa, anakwenda kumleta jenerali wa Injili. Anapanda madhabahuni. Ninataka mlipuke kama mlivyolipuka dakika 2 zilizopita. Naomba msimame juu mkishangilia kwa shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi makubwa. Pigie Bwana makofi makubwa. Anakuja jenerali mwenyewe. Baba, karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Chukua kiti chako cha amani na chenye raha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu sana kuifikia siku ya leo. Hakika Mungu wetu ni Ebeneza. Ninalibariki jina la Bwana kwa ajili ya makuhani wote mlioko hapa. I salute you. Sema amena. Walimu wote ambao tumekuwa pamoja katika kipindi hiki, Bishop Komba, Prophet Louis Natasha, mzee mwalimu, mzee wangu miti mingi, God bless you so much. Hallelujah. Na wote ambao walikuwa wamehusika kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane na mikesha yote. Mungu azidi kuwabariki na kuwainua. Hallelujah. Kipekee kabisa nilitaka vile vile kabla sijafika kumshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono. Nimefurahi sana kumuona mamangu Mudi. Mungu akubariki sana. Amen. Mama huyo amefanyika baraka sana kama jinsi mama alivyozungumza. Hajawahi kuwa karibu na mimi, lakini nimekuwa karibu na familia yako yote Tukuyu. Sema amen. Tumekuwa tukikuongelea sana miaka 30 iliyopita, na tumekuwa tukiomba sana, na leo nimekuwa na macho kwa macho kwa ajili ya kazi kubwa alionayo kutafuta chimbuko vile vile la uamsho sehemu za katika nchi ya Tanzania. Hebu tumpe Mungu makofi kwa ajili yake. Ukiona kazi yoyote inaendelea, ujue kuna mtu mmoja ameteseka kwa ajili ya hiyo. Usije ukaona vitu vinakwenda juu kwa juu, sema amina. Unaweza ukaona pengine amani inadumu kwenye nchi hii, kumbe kuna mtu amelia na magoti yamekuwa yameharibika kama ngamia. Ndio maana tunataka vijana leo wanapokuwa wameibeba Injili wasije wakajiona kama ni wakali sana. Kuna watu walipiga magoti. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu mmeanzia pale ambapo wazee walikuwa wamefikia. Mungu abarikiwe. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu Modi. God bless you so much mama. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yangu Bishop Gertrude Rwakatare. Nilitaka kwanza hata kabla sijazungumza mistari miwili uweze kuelewa kuna tofauti kati ya kongamano na kanisa. Kongamano ni mchanganyiko wa watu wengi wanakuja mahala pamoja. Kanisa ni mkusanyiko wa watu waliokuwa na nia iliyo nini? Moja. Unaweza ukawa na kongamano, ukapiga mbiu, wakaja watu wengi, ukaingia uwanja wa taifa, maelfu ya watu wakaja, lakini sio waumini wako. Huwezi kusema ninaongoza kanisa kubwa ukiwa uwanja wa taifa. Lazima kuwe na zizi. Lazima kuwe na nini? Na zizi. Hapa tuko kwenye zizi. Kwa hiyo usije ukabweteka na picha za kwenye mitandao. Chukua picha za ndani ya kanisa. Na ukiona mtu yoyote amepewa neema ya kuongoza watu zaidi ya 500, ujue ana moyo mkuu. Yaani moyo una uwezo wa kuaccommodate mambo nini? Mambo mengi, kwa sababu Mungu hawezi akakupa watu kama moyo wako ni mdogo. Kwa sababu wewe fikiria, unaweza kukuta tunao watu wanapiga kelele kila kona kule. Wanaweza kaweka mkutano uwanja wa taifa, wanaweza kaweka wapi, wanaenda wapi, lakini rudi kwenye makundi yao, ni mkono watu wamekusanyika. Lakini ninalibariki jina la Mungu kwa Mungu kumwona Mama Gertrude ya kwamba ana uwezo wa kuongoza maelfu kama waumini wake. Hapo sizungumzi na watu, nazungumza na waumini ambao baadaye wanazaliwa kuwa watumishi, na kanisa hili limetoa watu wengi sana. Katika umri wangu mfupi wa utumishi wa Mungu, Nimeona watu, unaweza ukakuta mtu amekaa na kanisa la watu 200 lakini wanapigana ngumi kila leo. Watu 200 tu, watu 100 tu wanashindwa. Sasa vipi Mungu akikupa maelfu? Alafu katika maelfu anayokupa hujui fulani na mke wake wakilala wanakusema nini wewe? Hujui kitu chochote. Kwa sababu huyu anapenda kulala akidiscuss na mke wake, vipi leo ibada leo ikwenda hivi na hivi, lakini kiongozi wa sifa ovyo ovyo ovyo. Mwingine utakuta amelala ibada via ibada leo nzuri, lakini mzee kiongozi ameniuzi sana, hakunisalimia vizuri. Ibada si leo ibada imekwendaje? Tumekwenda vizuri, lakini naona kama leo mama ameninunia mimi. Sasa mimi nataka nikueleze, mama ameaminiwa na Mungu, na mtu hawezi kufika hapa asipovutwa na baba. Huyu anacho kifua. We kama uamini, tafuta fellowship yote ukajichimbie. Baada ya wiki 3-4 utarudi mwenyewe, kwa sababu kwanza utaanza kusengenywa hadharani, watu wenyewe mko 9 tu. Ukiona watu wamekusanyika na wakasimama kama kanisa, elewa Mungu ameupima moyo wa mchungaji, una uwezo wa kuwabeba. Kwa maana Mungu anasema ya kwamba mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na nani? Na Baba. Na katika huduma zote hizi tano, wengine wameitwa kuwa mitume, wengine wameitwa kuwa manabii, wengine wameitwa kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu. Hakuna huduma ngumu na nzito kama ya uchungaji. Hiyo ni huduma nzito sana. Manake mwinjilisti yeye anapiga injili, akipiga injili ameondoka, lakini mchungaji anakaa na wewe. Unaweza ukawasifia mitume, unaweza ukawasifia wainjilisti, si wanakuja na kutoka. Mchungaji wako ukamdharau kwa sababu unamuelewa yeye, unaelewa familia yake, unaelewa kila kitu, lakini yule unayemsifia huielewi familia yake. Hakuna kazi ngumu kama kazi ya kichungaji. Na mtu yote asiyekuwa na moyo mkuu hawezi uchungaji. Ndio maana huwa nawashauri, kama huna moyo mkuu nenda kwenye uinjilisti au nenda kwenye kutia round, nobody will notice you. Kwa nini nasema hivi? Yesu mwenyewe alijitambulisha, mimi ni mchungaji nini? Mwema. Na akazungumza kama mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Mwinjilisti ana neno, anapiga hivi, anachukua mbegu, ngoma imetoka. Lakini hawezi kulala naye kwenye msiba. Hawezi kuwa concern ukiwa na kesi yako ya ndoa. Hawezi kujali wewe una kesi ya ndoa, atakwambia bwana nalituma neno namfunga hakimu. Utamfungaje mdomo hakimu? Utamfungaje hakimu? Lakini mchungaji atakuja mpaka pale, atasema pana, hebu weka mwanasheria, kuna sheria zinakwenda hivi hivi na hivi. Haya maombi tunayoomba yana miiko, yana maelekezo. Mchungaji atakuombea upate mtoto, sema amina. Lakini bado atakwambia kaa vizuri na mumeo, sema amina. Mchungaji atakuombea wewe upate pesa, lakini atakutafutia njia za ujasiriamali. Hamjanielewa, ndio maana mmekaa kimya. Mpe Bwana makofi, glory. Ndio maana Biblia inasema kwamba waheshimuni wazazi wenu katika Bwana, hiyo ndiyo nini? Haki. Emsema haki. Kuna tofauti kubwa sana. Na ukitaka kupima uwezo wa mtu, unapima kundi analoliongoza. Sasa mfano mchungaji amekaa hapa, kuna watu 400, 500. Huyu analalamika mtoto wake hajaenda wapi? Shule. Huyu analalamika mme wake amemtimua. Huyu amealika mama, bwana mke wangu amekuwa ni mwiba kwangu. Huyu mwingine amefiwa nini? Yote hayo yanakuja, yote yanakuja, yote hayo yanakuja. Hata kuna yale anayoombea na kuna yale ambayo anasupport kwa kutumia nguvu zake mwenyewe. Huyo mtu anastahili heshima. Alafu na wewe hata ukiwa na ishu zako nyingine nyingine unazibeba, sema amina. Unatafuta zinazoeleweka, sio mpaka ishu ndogo tu ya kutatua mwenyewe, unadekadeka tu, unanyonya vidole tu.
Nasema hivi, Mungu awasaidie katika mwaka 2020 mumuelewe mchungaji wenu. 2020 mkamuelewe mchungaji nini wenu. Ushahidi upo, wewe kwenye familia yako mko watu 8 tu, lakini humo ndani kuna gubu kila leo. Na kuna wakati unaweza kukaa wewe na mke wako, hakuna ugomvi wote, lakini mmenuniana. Watu wanalala mzungu wa 4, lakini ndoa inafanya nini? Inaendelea. Sasa ikiwa katika familia ya watu 8 kuna gubu ndani, vipi katika mkusanyiko wa maelfu ambao kila mmoja ana makuzi yake, ana utamaduni wake na kila kitu, alafu watu wanashindwa kuliishi neno la Mungu? Lazima vitu vidogo vidogo vitafanya nini? Vitakuwepo. Ninaomba 2020, sema amina, uwe ni mwaka wa kumheshimu kiongozi wenu. Kuna blessing nyingi sana ambazo zitatokea, ambazo wala hautahitaji kuwekewa mikono. Kwa kuyaheshimu mafuta, Bwana anakwenda kukuinua. Amenibariki mtumishi wa Mungu alipokuwa amesema tunaenda kwenye raha. Hebu sema raha. Nipe dakika 15 tu. Sema raha. Alipozungumzia tunakwenda, mimi napenda sana kunoti vile vitu ambavyo vinaweza vikaniinua mara moja. Maana mimi mambo ya upambe huwa sipendagi. Mimi nazungumzaga kama mbichi mbichi, mbivu nini? Mbivu. Uzuri kama unamtegemea Mungu, Mungu anakusaidia mbele huko. Sema amina.